Sanduku cha laana uko mwana hamjui mama, kaka hamjui dada, mchanganyiko mazima imetawala tamaa ya ukoo. Utu umekosekana, busara watu hawana, uchawi kurogeza
Tulia hivyo hivyo. Toa kila kitu. Mimi sana kuibiwa hapa kijijini, au sio? Wafikiri bila sisi kuiba tutakula wapi? Wewe mbwako nini? Kazi kutuvalia leso na una hata mtulinga hapa. Kazi kutupa kazi tu kusema mipasho.
Kavu kweli yani. Sasa tembeaje na pocha haina hata buku shingdala hii. Watupima sio?
Tafadhali msinidhuru, niacheni uhai wangu. Tapa chochote mnachokitaka. Sina keshi hapa.
Una keshi? Wa boy, mpete namba huyo.
Shikamoo mzali. Ni mimi Mishi, dada yake na Farida. Nimetumwa na Muhammad nije nikuchukua kwa sababu mke wake anakataa kuja kukuchukua. Yaani nakwambia mzee Ali, yule Farida na roho mbaya. Mimi hata simsomi. Yaani wewe unkuja kuja kuchukua pia yashindwa kuja kukuchukua.
Ah, ulikuwa unazungumza na mimi? Ungenigusa basi nikajua kama wazungumza na mimi mwenyewe, niko kwenye muziki zangu huko.
Kwa hiyo ina maana umri ndio wote maneno nilizungumza kuna hata moja ulionisikia. Eh, ya. Jamani, asi makubwa haya. Nakwambia hivi, natumwa nije nikuchukue twende nyumbani.
Alafu huko wewe mbona hauna heshima? Wewe unawezaje kuanza mazungumzo bila salamu?
Mimi nakusalimia mzee Ali, pengine hukunisikia tu. Lakini siwe kesi. Shikamoo.
Ah, shikamoo tena. Wewe ukiniona mimi wa kusalimia shikamoo, ama kwa kuwa nina hizi ndevu nyeupe? Mimi si wa kusalimia hivyo, mimi wa kusalimia hello honey ama vipi babe.
Makubwa haya. Na ndevu zote hizo. Wakuambiwa hello baby.
Eh,
Haya. Hani. Hujambo?
safi. Haya.
Ah, twende basi.
Haya. Sasa unishike na mkono basi.
Ah, mzee Ali.
Ah, nini? Eh.
Na mkono pia nkushike, begi nkubebe mkono pia nkushike.
Si ndio? Eh.
Jamani.
Tena ukuwa mzuri siku hizi.
Twende huku, achi tu mambo yako.
Maya, we uchoki? Yaani toka asubuhi mpaka saa hii sijui saa 8 tunaenda tu. Basi hata kama sehemu yenyewe mbali, ndio tusisimame tukapumzika. Mimi nikaona tunatembea kidogo, kisha huko mbele tutapanda gari.
Hapa hakuna cha gari wala baiskeli ndugu yangu. Tuenda kwa miguu. Unajua miguu? Mwanzo sitaki tena kusikia ukitaja neno gari kwa sababu
Kwa sababu gani? Ukipanda gari unatapika au ndo mwenyewe ushajijua kama una sura ya kukaa siti ya mbele?
gari ndo nilonunulia mama yangu. Alafu isitoshe, wewe mtoto wa kiume bana. Jikaze, tushafika ni hapo mbele tu.
Huwa amejuaje kama mimi mtoto wa kiume?
uko unondo uko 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 vituko uko.
Wewe Bladi,
Oa.
siku ya pili ya landi tangu shemegi atuagize kwenda kuiba funguo kwa Bakhresa. Na la kushangaza mwamba, mimi nakuona kimya tu, hata sikuelewi.
Sikiza nikwambie muone. Kinyesi sio ncha, lakini ukikanyaga lazima utachechemea muone. Alafu pale ambapo ile funguo ipo, Kuna mambo mawili. Aidha kufa ama kurudi jela tulikotoka.
Tatizo ongopea mshikaji wangu. Kwani shilingi ngapi kuingia jela? Alafu isitoshe jela kwenyewe sisi tuna chumba.
Rafiki changu, mbona umekazia sana ifungua shemegi yako? Kwani kuna nini?
Kama unavyoona maisha mabovu haya. Mimi nina hamu na ile funguo sababu unajua itanibadilisha mimi maisha. Kwa hiyo kama vipi leo usiku tudunge pale kwa Bakhresa, tuingize reki tuchukue funguo. Tukishaiba kesho asubuhi na mapema. Sawa? Wanipa pasu langu mimi huwa najikataa. Maana mjengoni hawajajua kama nisharegea hivi. Hawajui kama nimetoka jela.
Shembele shembele, mshikaji wangu, haina nini, haina mbambamba, hiyo imepita. Kama vipi usiku wa leo si tutatimba, au sio? Siwazi hela nini mwanangu.
Mume wangu, mimi naona bora tu ingie huko ndani kuongea na mkaza mwenyewe. Maanake nikiingia mimi huko ndani naona hivi matusi yale yani mwakia.
Farida mke wangu, si mimi naona haya mambo kwa tushaelewana kutoka njiani. Kwa ndo utaongea na mkaza ama
Tumeelewana vizuri sana. Lakini kile ambacho kiogopa wewe huko ndani, mimi pia nakiogopa.
Tatizo lako mke wangu muoga. Ah, sawa, na ndio nataka tufanye nini?
Hapa cha kufanya ni bora wao matusi ndiye akatumwikie wote wawili. Wachezea mkaza yeye.
Haya sawa.
Ehe, mpenzi wangu. Unajua mimi nimemwacha mzee Ali aende kwa vile unahitaji ufunguo wetu.
Najua.
Sasa kama wajua ufunguo babako alikoficha, nenda ukanichukulia uniletee.
Sikia. Mimi kukupa funguo si tatizo. Si tatizo kabisa. Lakini nataka kujua kwa nini funguo nang'ang'ania mpaka babangu kuificha. Hapo kuna sababu. Sasa mimi nataka kujua hii funguo ina nini, ndio nikipata nikupe.
Wewe kumbe ovyo kweli. Kumbe hata ufunguo wenyewe hujui uko wapi. Sasa nisikize. Ile siku utakayopata funguo ndio siku nataka unitafute. Sawa? Pale wewe.
Njoo, funguo niko nayo.
Ndoa amekuwa ndoa na pingu zilishavunjika. Leo ni heri ya jana kwa chuki imejazana huko. Eti mapenzi tulizo la moyo, ila kwenye ukoo ishakuwa kero. Maneno ya kweli yamejaa uongo, liwe liwalo mwisho asararo, asararo. Yeah. Mshike mshike atapita, mshike mshike atapata, mshike mshike atapita huko, mshike mshike huko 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 unondo huko huko vituko huko huko unondo huko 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 vituko huko